Yoshua anaambia, akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maombi ni ya kutuandaa kwa ajili ya mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Sasa tunaamini kwamba mwezi wa 8 umebeba kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto ambayo nimegundua kwamba wengi wetu katika maandalizi ambayo tunafanya, tunasahau kujiandaa namna kukutana kwenye nyumba ya Mungu katika mwezi unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kila Jumapili ambayo Mungu anatupa, kila Jumatano, kila Ijumaa ina kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa changamoto inakuwa ni pale ambapo siku ambayo kuna breakthrough yako ni siku ambayo shetani anahakikisha kwamba mtoto wako anaumwa. Ni siku ambayo anahakikisha kwamba mume wako anaumwa. Ni siku anahakikisha kwamba mtoto wako, yani kuna changamoto zinanyanyuka. Sasa leo natamani katika maombi yetu na maombi yetu ya pili ni kwenda kumsihi Mungu atusaidie huu mwezi wa 8. Yoshua akaambia kwamba njooni msikie maneno ya Bwana. Manake tokeni mlipo, njooni msikie. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la kusikia chochote ambacho kinahusiana na maisha yetu ni wapi? Ni kanisani. Jamani, tusirely sana online. Ukiweza kuja kanisani njoo. Mwambie jirani yako, njoo kanisani. Na wewe unanisikiliza online, kamera iko wapi? Kamera iko wapi? Ehe. Karibu kwenye nyumba ya Bwana ukiweza, njoo kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It's very important. Yaani ingekuwa kwamba Mungu haoni umuhimu wa kuwa na majengo na kukutana, wote tungekuwa tunasali online. Lakini kama una uwezo wa kuja kwenye nyumba ya Bwana, njoo. Paulo akasema do not forsake the gathering. Tusiache kuja kukutana pamoja. Sasa lazima katika maombi ya leo tukamsihi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo ya kuskip skip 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 ndio maana miujiza yetu nayo inacheleweshwa. Siku ambayo ni breakthrough yako ya ndoa huji kanisani. Siku ambayo ni breakthrough yako ya business hauji kanisani. Sasa lazima tukamsihi Mungu hizi skip skip ambazo shetani anaziweka katikati ya ibada zetu basi zikafanya nini, zisiwepo. Hatutaki kusikia sijui mtu anaumwa au sijui kuna msiba jirani, sijui wanawake mnanielewa. Yaani msiba ukiwepo mume wako ataenda, wewe utakaa. Si mnajua jamani? Ehe, kama mabinti hamjafikia level ndugu yangu ukishaolewa. Mama ndio issue za jirani zote zinakuhusu. Sasa tumsihi Mungu atusaidie, majirani zetu wawe salama, manyumba yetu wawe salama, ili katika huu mwezi wa 8, kwa sababu ni mwezi wetu wa kuvuka, basi Mungu atusaidie tuwepo tulipokee neno la kutuvusha. Wangapi mnanielewa? Wangapi tuko pamoja? Mstari wa 10. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtalijua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hamtakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani, Mhiti, Mhivi, Mperizi, Mgagashi, Mgigashi na Mwamori na Myebusi. Hao ni wale ambao wako wanatakiwa wakatolewe katika mwezi huu. Hata kama majina yao ni magumu namna hii, kinimanya wanatakiwa wanaonekana wana viburi kama nini yani. Ile mizimu yenye viburi hatari. Ona haya majina yalivyo magumu. So you can imagine the nature ya nguvu za giza ambazo Mungu anaenda kutoa katika maisha yetu katika huu msimu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu akasema kwamba akaambia njooni, na katika jambo hili mtalijua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati, Mungu aliye hai yu kati yenu. Tutajuaje Mungu yuko katikati yetu? Ni the result ambazo tunaenda kuziona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manifestation ya wewe kuona breakthrough kwenye biashara au uzao au ndoa au kwa watoto wako, ni ukitaka kujua kwamba huyu Mungu katikati yako yuko hai ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi huu lazima tukaone matokeo katika yale ambayo tumekuwa tukimsubiria Mungu muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa sababu tutajuaje kama Mungu aliye katikati yetu yuko hai? Kama ana uhai, basi ataachilia uhai kwenye biashara zetu, tutaona progress, si ndio? Sasa kama chochote ambacho hakina uhai, aliyokuja mwenye uhai, mwenye ambao hakina uhai lazima kifanye nini? Kitoke, si ndio? Nuru ikija, giza lazima ifanye nini? Itoke. Kwa hiyo tutaamini kwamba katika mwezi huu wa 8 Mungu ataenda kutoa chochote ambacho hakina uhai katika biashara zetu, maisha yetu, na tutaenda kuona uhalisia wa Mungu katika maisha yetu katika ule ukubwa ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutaenda kumsihi Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Atusaidie sio tu kwamba tuweze kuja, lakini vile vile tuweze kusikia yale ambayo anataka tusikie, tuweze kuyafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile siku za deliverance ambazo zipo uje, kwa sababu sasa siku ya deliverance ndio hawa Mkanaani anaenda kutoka, Mhiti anaenda kutoka, Mhivi anaenda kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, kwa hiyo Mungu atusaidie jamani tufike, lakini hizi nguvu za giza ambazo ziko mbele yetu na kuwatoa mbele yenu.
You see the reason why you don't see any progress kwenye maisha kwa sababu kuna aliye mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliyopo kwenye mbele yako, kwenye business yako, kwenye ndoa yako, kusudi la ndoa yako, kusudi ya break ya uchumi, basi Mungu ataenda kumtoa. Nguvu ya giza yote anaenda kuitoa ili sasa ukaone clear, lakini vile vile uka make steps. Wangapi mnanielewa? Okay, ndio mwezi wa 8 huu tunajiandaa. Neno la Mungu anasema, tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, sanduku la agano la Bwana. You have to understand, not everybody ana agano la kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe. You have to be very understanding kwamba sio kila mtu ana agano la Bwana la kukuvusha. Neno la Mungu linasema kwamba wana wa Israel, the priest, wakaambiwa beba agano la Bwana, nendeni mbele. Walivyokuwa wanasogea mbele na wana wa Israeli wakafanya nini? Wakaweza kuvuka. Sasa lazima ufahamu, sio kila mtu ana neema ya kukuvusha, sio kila mtu anaweza kukusaidia kucross Jordan. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu amekupa neema ya kuwa chini ya mtumishi fulani na Mungu anajua huyo mtumishi ana neema ya kukuvusha, basi kaa, mwangalie anavyoenda, mfuate. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Mungu atupe stamina jamani, tuvumilie. Sisi tumeelewana, tukamsihi Mungu atusaidie siku ya leo. Tunafahamu kwamba kuna nguvu za giza zinahusika na sisi kutovuka, zikaachie. Bwana Yesu asifiwe. Zituachie tuone breakthrough. Wewe unajua changamoto ulionao kwa muda mrefu, kuna sehemu ya prayer point kwamba tunaenda kumsihi Mungu changamoto yoyote ambayo tulionao utampelekea Mungu. Lakini nguvu ya giza yote ambayo imekaa kwa muda mrefu kwenye ile ahadi ya Bwana alionao katika maisha yako, aliyokupa, sijui biashara, kazi, uzao, ndoa, basi hizi nguvu za giza zitoke. Na kuna sehemu ambapo Yesu akamwambia shetani, akamwambia get behind me Satan. Bwana Yesu asifiwe. Yaani manake wakati Yesu alipokuwepo kuna namna ambavyo shetani alikuwa mbele. Sasa kwa Yesu ku make progress akamwambia shetani get behind me. Manake kama hapa tunaona kwamba kuna adui mbele yetu, manake lazima Mungu afanye nini? Atusaidie arudi nyuma. Sisi tumeelewana hapo? Lakini sasa lazima na sisi tusimame katika sehemu yetu, ndio maana tunafunga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tunyanyuke. Prayer point ya kwanza. Neno la Mungu linasema katika yote tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuwezesha mwezi wa 8, mwezi wa 7 wote tumeuvuka. Kama uko hapa siku ya leo ni neema yake. Kabla tujaanza kuomba kwa ajili ya mwezi wa 8, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa kazi, uhai. Yaani the fact that you are breathing, it's enough to say God thank you. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu. Prayer point ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa 7 ametuwezesha. Prayer point ya pili, tutamwomba Mungu atusaidie tuweze kufika kwenye nyumba yake na kusikia neno lake, atupe instruction juu ya kusudi lake. Prayer point namba 3, Mungu atusaidie, atupe uwezo wa kuvuka kwenye kila changamoto tulionayo katika maisha yetu iliyokaa muda mrefu. Prayer point ya 4, kila nguvu ya giza ambayo iko mbele yetu ikatoke, tukapossess ile kusudi la Mungu. Tuko pamoja? Tuanze prayer point ya kwanza, tukamshukuru Mungu. Uko free, you can pray anywhere. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakuja mbele zako siku ya leo tukitambua kwamba Mungu leo ni tarehe 31 mwezi wa 7, na sisi Mungu hatuna budi kukushukuru. Hatuna namna Mungu, uhai wetu ni testimony kwamba Mungu wewe ni mwaminifu. Uhai wetu Bwana ni ushuhuda kwamba Mungu wewe ni mwaminifu na umekuwa mwaminifu katika mwezi wetu wa 7. Asante Bwana kwa ajili ya familia zetu ambazo Mungu umezilinda. Asante Bwana kwa uweza umetusaidia, watoto wetu wamerudi shule. Asante Bwana umetunza familia zetu. Asante Bwana umetupigania. Hata kama wale ambao Mungu uliamua kusema kwamba ni wakati wao kwa kurudi nyumbani, Mungu umesema katika yote tushukuru. Mungu tunasema asante hata kwa wale ambao Mungu ulitupa neema kwa nao kwa muda na wakaondoka. Asante Bwana hata kwa healing ambao Mungu tumeona mkifanya katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa umetupa afya njema. Hata pale ambapo Mungu adui aliweka uharibifu katika afya zetu, lakini Baba Bwana bado ulitusaidia. Mungu tunasema asante kwa kuwa ulituponya pale ambapo tuliumwa. Asante Bwana, changamoto za watoto ulizisolved. Asante Bwana pale ambapo Mungu tulikosa mtaji, Mungu ulitusaidia tukapata. Pale ambapo Mungu tulidaiwa ulitusaidia, Mungu tuliweza kurejesha mikopo yetu. Mungu tunasema asante. Asante kwa kuwa Mungu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu e Bwana. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu e Bwana. Tunashuhudia uaminifu wako katika maisha yetu katika mwezi wa 7 e Bwana. Hatukulala njaa, ulitusaidia Bwana pale ambapo tulikuwa tunahitaji wa chakula ulitupa. Pale Ambapo Mungu tulihitaji transportation Baba ulitupa. Pale ambapo Mungu tulihitaji ada za watoto wetu Mungu ulitupa. Baba tunasema asante. Asante kwa kuwa umekuwa mwema. Asante kwa kuwa Mungu ulitupigania. Pale ambapo mauti ilitutafuta e Bwana, ulisimama na kutulinda. Mungu tunasema asante. Asante. Asante e Bwana, hata yale magonjwa ya mauti Mungu alivyosimama katika afya zetu e Mungu, ulisimama na kutupigania e Bwana. Asante kwa kuwa Mungu hukuacha kusema na sisi katika mwezi wa saba. Mungu ulituwezesha. Tulikutana Bwana kusikia neno lako. Kila Jumapili Bwana ulitupa neno la wakati. Jumatano Bwana ulitupa neno la wakati. Ijumaa Bwana ulitupa neno la wakati. Mungu tunasema asante. Asante kwa kuwa Mungu ulituwezesha ile promotion ambayo Mungu ulituahidi tuliipata e Bwana. Asante kwa kuwa ile kazi ambayo tulitafuta muda mrefu e Mungu tuliipata. Asante Bwana kwa kuwa kuna vingine ilibidi tulivipoteze ili Bwana tuweze kuifika katika ile nchi ya ahadi, ili tuweze kupossess ile kusudi lako e Bwana. Hata katika vile ambavyo Mungu ilibidi tuvipoteze ili Mungu tuweze kupossess vya ahadi, tupossess vya ahadi. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa kuwa ilibidi Bwana wengine waondoke, wengine waondoke ili Mungu sisi tupige hatua mbele zaidi. Ilibidi Bwana wengine waondoke katika maisha yetu ili tupige hatua mbele zaidi e Bwana. Ilibidi Mungu vingine tuvipoteze ili Mungu tupige hatua mbele zaidi. Mungu tunasema asante. Bwana tunasema asante. Mungu tunasema asante. Baba tunasema asante. Asante kwa kuwa Mungu ulitusaidia. Ulitusaidia Bwana, ulitusaidia, ulitusaidia, ulitusaidia. Haukutunyamazia e Bwana. Tulipokuita uliitika. Ulisema na sisi kwa njia ya ndoto. Ulisema na sisi kwa njia ya ndoto. Ulisema na sisi kupitia neno lako e Bwana. Na sisi e Mungu tunakuja kusema asante. Asante kwa kuwa Mungu ulituwezesha. Asante kwa kuwa Mungu ulitusaidia. Asante kwa kuwa katika changamoto zetu e Bwana bado tuliona mkono wako ukitutetea. Bado tumeona mkono wako ukitutetea. Tazama Mungu, tunajua kuna mengi ambayo Mungu tunatamani kuendelea kuona breakthrough, lakini Mungu katika yote ambayo Mungu umefanya katika mwezi wa saba, Baba tunasema asante. Mungu tunasema asante. Asante Bwana kwa ajili ya familia zetu. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wetu. Asante Bwana kwa ajili ya kazi zetu. Asante kwa ajili ya biashara. Asante kwa ajili ya afya zetu. Asante kwa ajili ya watumishi wako e Bwana, ambapo Mungu kila wakati Mungu alikuja na wakarelease ile neno ambalo uliweka ndani yao e Bwana. Mungu tunasema asante. Asante kwa ajili ya mwezi wa saba. Asante kwa kila ambacho Mungu ulikiachilia katika mwezi wa saba. Mungu tulikuwa na afya njema. Ulitupa chakula chenye afya njema e Bwana. Ndio maana siku ya leo Mungu bado tunaweza kupiga hatua na kuja mbele katika nyumba yako e Bwana, mbele uwepo wako e Mungu, kuendelea kukutumainia Mungu kwa ajili ya makubwa zaidi juu ya maisha yetu. Baba tunasema asante. Mungu tunasema asante. Baba tunasema asante. Mungu tunasema asante. Mungu tunasema asante. Tuende kwenye prayer point namba 2. Tumsihi Mungu atusaidie tuweze kuja kwenye nyumba yake kusikia neno lake hata katika mwezi wa 8. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakuja mbele zako. Tazama tunafunga mwezi wa 7, lakini Mungu tunatazama mwezi wa 8, tunatazama mwezi wa 8, tunatazama mwezi wa 8. Na sisi e Bwana, kabla hatuja cross mwezi wa 8, tunaleta maombi yetu mbele yako e Bwana, tukikusihi utusaidie. Tazama Mungu, tuna record ya maana ya changamoto ambazo Mungu zilituzuia kufika kwenye nyumba yako e Bwana kupokea neno lako. Lakini e Bwana tunakuja mbele zako, tunakusihi e Bwana, tunakusihi ulinzi wako katika huu mwezi wa 8. Mungu tulinde, utupiganie na mauti, utupiganie na magonjwa, utusaidie e Bwana, tufike katika nyumba yako, tusikie yale ambayo Mungu ulionayo juu ya maisha yetu, tusikie instructions zako, tusikie neno lako Bwana likizungumza na sisi juu ya maisha yetu katika mwezi wa 8. Tazama Bwana, tunatambua kila siku na kusudi. Tazama tunatambua kila mwezi wa 8, kila siku ya mwezi wa 8 Bwana imebeba kusudi lako. Kila siku ya mwezi wa 8 e Bwana imebeba kusudi lako. E Bwana tunakusihi utusaidie katika kila siku ambayo Mungu umetupa kwa ajili ya kusikia neno lako. E Bwana tusaidie tufike katika nyumba yako e Bwana. Tusaidie tufike katika nyumba yako e Bwana. Tusaidie e Mungu tufike. Yasinyanyuke magonjwa kwenye familia zetu, yasinyanyuke mauti kwenye familia zetu e Bwana, yakatuzuia kufika kwenye nyumba yako na kupokea kusudi lako na kupokea Neno lako lenye uzima na kupokea neno lako ambalo Mungu lina breakthrough katika maisha yetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu. E Bwana, tunakuja mbele yako. Tunatambua Mungu, miezi mingi Bwana tumekaa nyumbani, tunashindwa kuja nyumbani kwako kwa sababu Bwana magonjwa yanatuzuia, watoto wetu wanaumwa, ndugu zetu wanaumwa, lakini e Bwana tunatanguliza haya maombi mbele yako e Bwana. Tunakusihi katika mwezi wetu wa 8 e Bwana, tusikose kuja katika uwepo wako e Mungu, tusikose kuja katika uwepo wako Bwana. Watoto wetu wasikose kuja nyumbani kwako e Bwana. Familia zetu e Bwana zisikose kuja katika uwepo wako e Bwana, kwa kuwa tunatambua kila siku Bwana kuna anointing ambayo Mungu anatusaidia manyumbani kwetu. Tukinapokuja Bwana nyumbani kwako, tunapokea breakthrough kwenye biashara zetu. Tunapokuja nyumbani kwako e Bwana, tunapokea breakthrough ya kutusaidia kwenye familia zetu e Bwana, kwenye ndoa zetu e Bwana, kwenye uzao wetu e Bwana. Utusaidie Mungu, tusikose kuja kwenye uwepo wako, tusikose kuja nyumbani kwako e Bwana. Tazama tunakuhitaji, tunatambua Bwana tunakuhitaji, tunahitaji neno lako la uzima. Tazama Mungu umetuumba kupitia neno, na kupitia neno Bwana tunaishi, na kupitia neno Bwana tunaishi, na kupitia neno Bwana tunaishi. Pasipo neno lako e Bwana hatuwezi kuishi. Biashara zetu hazitaweza kuishi e Bwana, kwa kuwa biashara zetu ni uzao wa neno, kazi yetu ni uzao wa neno, na neno na kazi Mungu ziendelee kuishi zinahitaji neno lako e Bwana. Kazi yangu Bwana inahitaji neno lako ili iendelee kuishi. E Bwana, tazama biashara yangu inahitaji neno lako e Bwana ili iendelee kuishi. Tazama e Bwana kazi yangu, tazama uzao wangu e Bwana, kwa uzao wangu kuendelea kuishi ninahitaji neno lako e Bwana. Kwa ndoa yangu Mungu iendelee kuwa na uhai, ninahitaji neno lako e Bwana. Tazama kwenye neno lako kuna uhai, tazama kwenye neno lako kuna breakthrough, tazama neno lako Mungu linabeba uhai na breakthrough. Tazama e Bwana katika yote ambayo Mungu umenipa vimezalika kupitia neno lako, vimezalika kupitia neno lako e Bwana, na kumaintain na kuvisustain. Tunahitaji neno lako, tunahitaji neno lako katika mwezi wetu huu wa 8 e Bwana, katika mwezi wetu huu wa 8 e Bwana, utusaidie Bwana, tusikose neno ambalo Mungu litaendelea kuweka uhai kwenye biashara zetu, litaendelea kuweka uhai kwenye kazi zetu, litaendelea kuweka uhai kwenye ndoa zetu, litaendelea kuweka hai e Bwana katika afya zetu. Mungu, tunatambua umuhimu wa neno lako, tunatambua umuhimu wa neno lako la wakati. Tunajua Bwana kuishi kwetu ni neno, kuishi kwetu ni neno, kwa kuwa Mungu uhai wetu ulikuja kupitia neno lako, ulikuja kupitia neno lako e Bwana. E Bwana tusaidie, tusaidie e Bwana, tusaidie. Isitokee kazi ambayo Mungu itatuacha kuja katika nyumba yako e Bwana, kwa kuwa kazi kuishi linahitaji neno ambalo Mungu tutaenda kulishikia. E Bwana nisaidie, e Bwana nisaidie. Naomba uombe, naomba uombe, naomba uombe. This is a very serious prayer point. Naomba muombe, mwambie Mungu akusaidie, akusaidie uende kwenye uwepo wake, akusaidie ufike kwenye nyumba yake, upokee neno la wakati. Unajua biashara yako kuishi kwake inahitaji neno. Ulipokea neno la Bwana juu ya business yako, na kupitia neno business yako itaendelea kuishi. Msi Bwana, unahitaji neno, unahitaji neno kwa ajili ya huduma yako, unahitaji neno kwa ajili ya kazi yako, unahitaji neno kwa ajili ya uzao wako, unahitaji neno ku maintain, ku sustain ambacho Mungu alichokupa. Pasipo neno hatuishi, pasipo neno hatuna uhai, pasipo neno biashara zetu hazina uhai, pasipo neno ndoa zetu hazina uhai. Tunahitaji neno la wakati, tunahitaji neno la wakati. Watumishi wa Bwana wawe na neno la wakati kwa ajili ya maisha yetu. I want you to pray, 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 pray. Sukuma, sukuma. You need breakthrough through the word. Unahitaji neno kwa ajili ya breakthrough. Unahitaji neno kwa ajili ya breakthrough. Anasema anaangalia neno lake alitimize. Anaangalia neno lake katika maisha yako alitimize. Ni neno gani unalojua Bwana? Lazima ufike nyumbani kwake upokee neno ili apate kulitimiza kwenye ndoa yako, apate kulitimiza kwenye mahusiano yako, apate kulitimiza kwenye biashara yako. Unahitaji neno la Bwana. Ni kupitia neno lake atatimiza. Kupitia neno lake atatimiza ahadi aliyoachilia katika maisha yako. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu nisikose neno. Nikija nyumbani kwako nisikose neno juu ya biashara yangu, juu ya uzao wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya changamoto ambazo Mungu nilizonazo katika maisha yangu, nisikose neno lako. Lile neno ambalo lina uhai, lile neno la wakati, lile neno juu ya uzao wangu, lile neno juu ya ndoa yangu, lile neno juu ya kazi, lile neno juu ya shule yangu. Bwana nisikose neno lako la wakati. Una dakika moja zaidi, una dakika moja zaidi. Omba, omba, omba. Lazima tuje kwenye uwepo wa Bwana kupokea neno lako. Hatuwezi kuenenda bila Bila neno lake. Hatuwezi kuenenda bila neno lake. Yes, tunatakiwa kuomba, lakini neno kwanza, neno kwanza, neno kwanza kwa ajili yetu, neno kwanza kwa ajili ya biashara yetu. Kabla ya maombi, neno kwanza. Kabla ya uzao tunahitaji neno kwanza. Kabla ya breakthrough ya kazi tunahitaji neno kwanza. Kabla ya breakthrough ya biashara tunahitaji neno kwanza. Neno mbele za Mungu, mwambie Mungu tunahitaji neno lako. Tunahitaji neno lako la wakati. Tunahitaji neno lako katika maisha yetu. Tusaidie Bwana tufike kwenye nyumba yako, tupokee neno lako. Watumishi wako Bwana waweze kuwa na neno langu kwa ajili ya wakati. Lile neno nalohitaji kwa ajili ya breakthrough uliweke ndani ya watumishi wako e Bwana, ulijaze ndani ya watumishi wako e Bwana, ili Mungu niweze kupata breakthrough. Nusu dakika tunaenda prayer point ya tatu. Mwambie Mungu, naomba unipe uwezo wa kuvuka kwenye kila changamoto iliyokaa kwenye maisha yangu muda mrefu. Sasa wewe unajua changamoto gani? Mungu anasema leta hoja, leta hoja zako mbele yangu. Twende mbele za Mungu, tumsihi Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama e Bwana maisha yetu. Tazama e Bwana maisha yetu tunaweka wazi mbele yako jioni ya leo. Tazama maisha yetu e Bwana tunaweka wazi mbele yako jioni ya leo e Bwana. Mungu, tuna changamoto katika maisha yetu. Bwana, tuna changamoto katika maisha yetu. Tazama Bwana siku ya leo tunaweka maisha yetu wazi kwako e Bwana. Tunaleta hoja zetu kwako e Bwana. Tazama tuna changamoto Bwana, hatuvuki. Hatuvuki kwenye uchumi wetu e Bwana. Ni muda mrefu Mungu tumekaa sehemu moja. Ni muda mrefu e Bwana tumekaa sehemu moja. Ni muda mrefu e Bwana tumekaa sehemu moja. Roho Mtakatifu tusaidie. E Bwana, tusikie maombi yetu siku ya leo. E Bwana, sikia maombi yetu siku ya leo. E Bwana, sikia maombi yetu siku ya leo. Tazama, tazama biashara zetu e Bwana. Tazama biashara zetu e Bwana, hazivuki. Hazivuki e Bwana. Ni miaka mitatu sasa e Bwana, biashara zetu hazivuki. Kila tukianzisha biashara Bwana inakufa. Kila tukianzisha biashara Mungu asisogee. E Bwana, siku ya leo tazama biashara zetu e Bwana. Tazama changamoto zilizoko kwenye biashara zetu. Tazama miaka ambayo Mungu umetupa hii biashara, lakini Bwana ni muda mrefu hatuvuke. Hatuvuki kwenye hii biashara e Bwana. Nimefanya muda mrefu, nimeifanya muda mrefu, nimepoteza hela nyingi e Bwana, lakini sivuki, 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 sivuki Bwana katika hii point. Sivuki katika hii point e Bwana. Tazama biashara yangu e Bwana. Tazama biashara yangu e Bwana. Tazama kazi yangu e Bwana. Tazama kampuni yangu e Bwana. Ni muda mrefu nimekuwa katika hii sehemu e Bwana. Sioni mabadiliko kwenye uchumi wangu. Sioni mabadiliko kwenye uchumi wangu. E Bwana, nahitaji msaada wako e Bwana. Nahitaji msaada wako e Bwana. Nahitaji msaada wako e Bwana. Tazama ni muda mrefu e Bwana nimekaa kwenye hii changamoto, lakini Mungu haiko kwangu tu. Nikiangalia nyuma mababu zangu walipitia hii changamoto. Nikiangalia nyuma iko Mungu kwa mababu zangu, iko kwa mababa zangu e Bwana. Siku ya leo Bwana nakuja mbele zako. Ninakuomba e Bwana unisaidie. Ninakuomba Bwana unisaidie. Tazama hii changamoto imekaa kwa muda mrefu. Imekaa kwa muda mrefu e Bwana. Imekaa kwenye kizazi cha kwanza, iko kwenye kizazi cha pili, iko kwenye kizazi cha tatu, hata kizazi cha nne e Bwana. Hakuna breakthrough ya uchumi. Hatuna breakthrough ya uchumi. Hatuna breakthrough ya uchumi. Ndio maana e Bwana tunaitwa masikini. Ndio maana e Bwana tunaitwa ambao hatuna uwezo e Bwana. Hatuna uwezo wa kupeleka watoto wetu kwenye shule nzuri. Hatuna uwezo wa kuwalisha watoto wetu. Hatuna uwezo wa kuvalisha watoto wetu e Bwana. Lakini tazama jioni ya leo e Mungu, tunaleta haya yote kwako e Bwana, tukitambua kwamba mwezi wa 8 umebeba breakthrough ya uchumi wetu e Bwana. Tunaleta hoja zetu mbele yako. Tunaleta hoja zetu mbele yako. Tunaleta hoja zetu mbele yetu e Bwana. Tazama uchumi wetu e Bwana. Tazama uchumi wetu e Bwana. Tazama uchumi wetu e Bwana. Tazama kazi ambayo Mungu umetupa. Ni miaka 5, ni miaka 6, lakini Bwana sijaona promotion. Hakuna promotion katika nafasi ambayo Mungu nimekaa. Sijapata promotion, sijabadilishiwa nafasi. Nimekaa Bwana ni miaka 5, ni miaka 7 sasa e Bwana. E Bwana, nahitaji breakthrough. Ninahitaji breakthrough kwenye kazi yangu. Ninahitaji breakthrough kwenye kazi yangu. Tazama kazi yangu e Bwana. Hakuna mabadiliko ya uchumi katika maisha yangu e Bwana. Nimekaa muda mrefu kwenye hii kazi, lakini sioni mabadiliko. Sioni mabadiliko kwenye uchumi wangu. Sioni mabadiliko e Bwana kwenye uchumi wangu. Ninahitaji breakthrough e Bwana. Ninahitaji breakthrough e Bwana. Ninahitaji breakthrough e Bwana. Naomba uombe, omba, omba, omba.
Mwelezee Bwana changamoto yako, mwelezee Bwana changamoto yako. Wewe zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Huu ni muda wa kuleta changamoto zako mbele zake. Wewe zungumza na Bwana juu ya uchumi wako. Mwambie uchumi wako, mwambie changamoto iliyoko kwenye uchumi wako. Waambie ndugu zako hawana kazi, wewe peke yako ndio unafanya kazi, wote wanakutegemea wewe. Mzungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Wewe zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye kwa ambao wale ambao hawafanyi kazi, wale ambao wako kwenye manyumbani hawafanyi kazi, wale ambapo hawaendi mashuleni kwa kuwa hakuna ada za kuwapeleka shule. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Mwambie Bwana nyumba unaoishi, tazama nyumba unaoishi Bwana haistahili mimi mtoto wako kuishi katika hii nyumba, lakini kwa sababu sina breakthrough kwenye uchumi wangu ndio maana Mungu imenibidi nikae hapa, lakini natambua mwezi wa 8 Mungu umebeba breakthrough yangu, na mimi Mungu naleta changamoto zangu mbele yako. Tazama Bwana nyumba ninayokaa, tazama Bwana nyumba ninayokaa, tazama Bwana chakula ninachokula, tazama Bwana chakula ninachokula, tazama mavazi ya watoto wangu e Bwana, tazama mavazi ya watoto wangu e Bwana, tazama shule ambazo Mungu anapeleka watoto wangu, tazama unaambia watoto wangu ukuu, lakini sina uwezo wa kupeleka watoto wangu kwenye shule ambazo zitasaidia kufika katika ile hatma. E Bwana, sikia maombi ya jioni ya leo, sikia maombi yangu jioni leo e Bwana, sikia maombi yangu jioni leo e Bwana. Ninahitaji breakthrough kwenye uchumi, ninahitaji breakthrough kwenye uchumi, ninahitaji breakthrough kwenye uchumi, ninahitaji breakthrough kwenye uchumi katika huu mwezi wa 8 e Bwana, katika mwezi huu wa 8 e Bwana. Tazama ukaambia wana Israeli ni wakati wao wa kuvuka, ni wakati wao wa kuvuka, ni wakati wao wa kuvuka. Tazama mwezi wa 8 Mungu umebeba mvusho wetu, umebeba breakthrough yetu ya uchumi, umebeba breakthrough yetu ya uchumi, lakini tutavukaje e Bwana? Lazima usikie hoja zetu, lazima usikie hoja zetu, lazima usikie hoja zetu. Na sisi e Bwana tunazileta mbele yako jioni leo. Tunasema Bwana, tazama, tazama madeni yaliyoko kwenye familia, tazama madeni yaliyoko kwenye familia, tazama madeni yaliyoko katika maisha yangu. Tazama e Bwana, tazama e Bwana, tazama e Bwana. Tazama e Bwana mikopo iliyoko kwenye maisha yangu. Tazama mikopo iliyoko kwenye maisha yangu. Tazama e Bwana mikopo makazini, mikopo kwenye benki e Bwana. Ninahitaji breakthrough ya uchumi. Ninahitaji breakthrough ya uchumi wangu. E Bwana, tazama mahusiano yangu. Tazama Bwana, ni miaka mingi e Bwana umeniahidi ndoa, lakini Bwana siwezi kuvuka. Siwezi kuvuka e Bwana. Siwezi kuvuka e Bwana. E Bwana, tazama mwezi huu wa 8 uliobeba breakthrough yangu ya mahusiano. E Bwana, tazama ni muda mrefu na natambua e Bwana ile ahadi yako haijamanifest katika maisha yangu, lakini Bwana natambua ahadi yako ambayo umeachilia siku ya leo e Bwana, ya kwamba mwezi wa 8 na breakthrough yangu e Bwana ya mahusiano. E Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie, e Bwana unisaidie, nivuke niingie kwenye ndoa yangu, nivuke niingie kwenye ndoa yangu, nivuke niingie kwenye ndoa yangu, nivuke niingie kwenye ndoa yangu. Tazama matatizo ambayo Mungu yako kwenye familia. Tazama Mungu matatizo ambayo yako kwenye familia. Bwana, mwezi huu wa 8 tupate breakthrough. Mwezi huu wa 8 Bwana tupate breakthrough. Tazama magonjwa yaliyoko kwenye familia. Tazama magonjwa yaliyoko kwenye familia. Tazama ugomvi ulioko kwenye familia. Bwana, umeahidi breakthrough na mimi nakusihi breakthrough Bwana. Tazama changamoto za mawasiliano. Hatuna mahusiano mama ya Mungu. Hatuna mahusiano mazuri kwenye familia zetu. Hatuna mahusiano mazuri kwenye familia zetu Bwana. Tazama, tunahitaji breakthrough. Tunahitaji breakthrough Bwana. Tunahitaji breakthrough Bwana. Tunahitaji breakthrough kwenye familia zetu. Tunahitaji breakthrough ya mahusiano Bwana, ya ndoa zetu Bwana, ya ndoa zetu Bwana, ya ndoa zetu Bwana. Tunahitaji breakthrough. Tunahitaji breakthrough ya kuishi Bwana kama familia, ya kuishi Bwana kama familia. Tazama, imekuwa kuna ugomvi mwingi kwenye familia. Hatujui namna ya kuishi kama mume na mke. Hatujui namna ya kuishi kama mume na mke. Hatujui namna ya kuishi na uzao wetu Bwana. Tunatambua mwezi wa 8 Mungu kuna breakthrough. Na sisi Bwana tunakusihi breakthrough juu ya familia zetu Bwana, juu ya ndoa zetu Bwana, juu ya uzao wetu Bwana. Tunahitaji breakthrough, tunahitaji breakthrough. Umesema it is a beautiful thing when brethren dwell together in unity. Tukikuwa kwenye unity Bwana, it's a beautiful thing before you. Tusaidie Bwana tuwe tuna unity. Tazama mafarakano yaliyoko kwenye familia zetu, lakini Bwana tunajua unaweza, una nguvu ya kutusaidia Bwana. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tunasaidie. Tunahitaji breakthrough, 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 breakthrough. Tazama changamoto zetu e Bwana. Tazama changamoto zetu e Bwana. Tazama changamoto zetu e Bwana. Tazama changamoto za magonjwa yaliyoko kwenye familia zetu e Bwana. Tazama magonjwa yaliyoko kwenye familia zetu e Bwana. Tunahitaji msaada wako Jehova. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Tunahitaji msaada wako e Bwana. Tazama watoto wetu e Bwana. Mwezi wa 7, kila mwezi 7 tunaenda hospitalini e Bwana. Tumekuwa watu wa kwenda na kutoka, tunaingia na kutoka, tunaingia na kutoka. E Bwana, tunahitaji breakthrough. Tunahitaji breakthrough ya magonjwa. Tunahitaji breakthrough ya magonjwa kwenye familia. E Bwana, tazama mauti ambayo imekaa muda mrefu kwenye familia zetu. Kila mwaka e Bwana tunazika. Kila mwezi wa 8 Bwana tunazika. Kila mwezi wa 8 Bwana tumekuwa tukizika. Lakini e Bwana, mwaka huu tusaidie. Mwaka huu Bwana tusaidie. Mwaka huu Bwana tusaidie. Mwaka huu Bwana tusaidie. Tazama mwezi wa 8 e Bwana. Imekuwa mwezi in the past ambao Mungu amebeba mauti katika maisha yetu. Imekuwa mwezi wa kubeba mauti katika maisha yetu. Lakini Bwana tunakusihi katika huu mwezi wa 8 ikawa mwezi wa breakthrough. Breakthrough ya Bwana katika maisha yetu. Breakthrough ya maisha yetu. Breakthrough ya uchumi wetu. Breakthrough ya uzao wetu ya Bwana. Tunakiri Bwana tuna changamoto. Tuna changamoto za mauti kwenye familia. Tuna changamoto za mauti kwenye biashara. Kila ikifika mwezi wa 8 biashara zinakufa. Kila ikifika mwezi wa 8 tunapoteza kazi. Imekuwa ni utaratibu kwenye familia zetu. Imekuwa ni utaratibu kwenye maisha yetu. Lakini Bwana, jioni ya leo tunakuja mbele zako, tunakuomba katika huu mwezi wa 8 tukapate ile breakthrough ya Bwana Mungu ameahidi katika uzao wetu ya Bwana, katika maisha yetu ya Bwana, katika uchumi wetu ya Bwana, katika afya zetu ya Bwana. Tunatanguliza Bwana hoja zetu kwako. Tunatanguliza Bwana hoja zetu kwako. Tukikiri Bwana tunahitaji msaada wako. Tunahitaji msaada wako ya Bwana. Tunahitaji msaada wako ya Bwana. Imetokuwa kila mwezi wa 8 Bwana, lazima accident isitokee kwenye familia. Lazima kuwe kuna accident kwenye familia e Bwana. Tunakuja mbele zako e Mungu, tukikusihi katika mwezi wetu wa 8 e Bwana, tukapata breakthrough, tukapata breakthrough katika hizi changamoto Bwana ambazo zimekuwa katika maisha yetu muda mrefu, zimekuwa katika maisha yetu muda mrefu. Una dakika moja zaidi, omba, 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 omba. Wewe peleka hoja yako. Tazama mwezi wa 8 uko mbele yako. Tazama mwezi wa 8 uko mbele yako. Tazama mwezi wa 8 uko mbele yako. Msihi Bwana juu ya breakthrough ambayo unatamani kuiona katika mwezi wa 8. Breakthrough kwenye uzao wako, breakthrough kwenye biashara yako, breakthrough ya kazi, breakthrough kwenye kampuni yako, breakthrough ya uzao wako, breakthrough ya uzao watoto wako, shule za watoto wako. Wewe peleka hoja zako mbele ya Bwana. Wewe peleka hoja zako mbele ya Bwana. Jioni ya leo anakusikia. Jioni ya leo anakusikia. Jioni ya leo anakusikia. Anasema sema na mimi. Kwa muda mrefu nimeona changamoto iliyoko kwenye familia yenu. Nimeona imeenda kwa babu yako, ikaenda kwa bibi yako, lakini mwezi huu wa 8 ninataka kuachilia breakthrough. Sema na Bwana wako, sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. He Bwana tunakusihi utusaidie. He Bwana tunakusihi utusaidie. He Bwana tunakusihi utusaidie. He Bwana tunakusihi utusaidie. Katika wingi wa rehema zako e Bwana utusaidie. Kupitia damu yako uliyomwaga pale msalabani Bwana itutetee. Katika mwezi wetu wa 8 e Bwana, ile damu ambayo Mungu ina nguvu ya kuzungumza, ile damu ambayo Mungu ina nguvu ya kunena, ile damu ambayo Mungu ina nguvu ya ukombozi, e Bwana ikazungumze, ikazungumze juu ya mwezi wetu wa 8, ikatutetee katika mwezi wetu wa 8, ikatapigana na vita yetu e Bwana katika mwezi wetu wa 8. E Bwana tunakusihi usitunyamazie. Ile damu ambayo Mungu inanena, ile damu ambayo Mungu inanena ikatutetee katika changamoto ambazo Mungu tumekuwa nazo katika muda mrefu, katika maisha yetu, katika uzao wetu, katika familia zetu. E Bwana utusaidie. E Bwana utusaidie. E Bwana utusaidie. E Bwana utusaidie. Malizia, tunaenda prayer point ya mwisho. Tumsihi Mungu kila nguvu ya giza iliyoko mbele yetu katika huu mwezi wa 8 itoke. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mbele za Mungu, ambie kila mzimu wa babu wa bibi iliyoko mbele yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, katika huu mwezi ambao Mungu ametupa breakthrough, basi zikaachie. Bwana Yesu asifiwe. Tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Tazama e Bwana, ukawaambia wana Israeli kwamba tutajua kwamba kuna Mungu aliye na uhai yuko katikati yetu pale ambapo Mungu tutakapoona nguvu za giza ambazo Mungu zilizokuwa kwenye maisha yetu kwa muda mrefu zimeondoka. Tazama e Bwana, tazama e Bwana, tazama e Bwana, tazama e Bwana. Tunatambua Mungu tunayozungumza naye ni Mungu mwenye uhai. Tunatambua ambao Mungu tunayozungumza naye e Bwana ni Mungu mwenye uhai. Tunatambua Mungu tunayozungumza naye Bwana e sasa ni Mungu mwenye uhai. E Bwana, tunakuja mbele zako. Tunatambua ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo wa kutoa kila nguvu ya giza ambayo Mungu iko mbele yetu, kila nguvu ya giza ambayo Mungu imekuwa kwenye biashara yetu, kila nguvu ya giza ambayo Mungu imekaa mbele yetu. Tazama e Bwana, tunakuja mbele zako. Tuko tayari Bwana kwenda vitani. Tuko tayari kwenda Bwana vitani. Tuko tayari kwenda Bwana vitani. Tuko tayari ku cross Jordan. Tuko tayari Bwana kuvuka. Tuko tayari Bwana kuvuka. Tuko tayari Bwana kuvuka. Tunatambua mbele yetu ya Bwana kuna mizimu ya kina bibi, kuna mizimu ya kina babu, kuna mizimu ya kina washangazi. Tunatambua mbele yetu ya Bwana kuna wakina Kana wamekaa wanasubiri tuvuke ya Bwana, lakini kwa uwezo wako ya Bwana umesema tutatenda makuu. Kwa nguvu zako e Bwana umesema tutatenda makuu. Tazama Mungu, tuko tayari katika mwezi huu wa 8 e Bwana, tuko tayari kwenda kwenye Kanaani zetu, tuko tayari kwenda kwenye Kanaani zetu, lakini Bwana tunatambua Kanaani zetu Bwana kuna Canaanite wamekaa Bwana, wanatusubiri, wanasema hawataachia, hawataachia Bwana, hawataachia Bwana. Lakini Bwana umesema wewe ni Mungu mwenye uhai, na Bwana utaprove kwamba wewe ni Mungu mwenye uhai pale ambapo Mungu utatoa hizi nguvu za giza ambazo zimekaa kwenye biashara zetu, zimekaa kwenye uchumi wetu kwa muda mrefu. Bwana, tuko tayari, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, kila nguvu ya giza, tuko tayari Bwana itoke, itoke kwenye maisha yetu, itoke kwenye maisha yetu, itoke kwenye maisha yetu, itoke kwenye maisha yetu. Kila nguvu ya giza iliyokaa mbele yetu ya Bwana, kila nguvu ya giza iliyoko mbele yetu ya Bwana. Tazama Bwana, tuna sanduku la agano. Tazama Bwana, tuna sanduku la agano. Tazama Bwana, tuna sanduku la agano, na tuko tayari kwenye mwezi wetu wa 8 kwenda vitani e Bwana, kwenda vitani e Bwana, kwenda vitani e Bwana, kwenda vitani e Bwana. Bwana, tunasimama, tunasimama kwa ajili ya familia zetu, tunasimama kwa ajili ya biashara zetu, tunasimama kwa ajili ya biashara zetu. I want you to pray, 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 pray. Pray kwa sababu haya ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya kwenda vitani. Haya ni maombi ya kwenda vitani katika mwezi wa 8. Haya ni maombi ya kwenda vitani. Lazima tuvuke Jordan, na tukivuka Jordan kuna akina Canaanite wamekaa Kanaani yetu, wamekaa Kanaani yetu. Kuna mizimu ya kina babu imekaa, wanasema hawachii uchumi wetu, wanasema hawachii nchi zetu za ahadi, wanasema hawachii breakthrough yetu ya ahadi. Lazima mwezi huu wa 8 waanguke. Lazima mwezi huu 8 waachie. Lazima mwezi huu wa 8 waachie. Hawa mababu waachie biashara yako. Hawa mababu lazima waachie biashara yako katika mwezi huu wa 8. Katika mwezi huu wa 8 you are prophesying, you are prophesying. Wewe omba, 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 omba. Wewe zungumza juu ya hiyo mizimu iliyokaa katika ile kusudi la Bwana. Wewe zungumza, zungumza, zungumza. Wewe zungumza, wewe zungumza. Wewe zungumza kuhusu hao maguvu ya giza yaliyokaa, lazima yatoke. Lazima yatoke kwenye huu mwezi wa 8. Lazima atoke umiliki wa biashara. Lazima atoke umiliki hiyo kazi. Lazima atoke umiliki wa uzao. Lazima atoke umiliki hiyo ndoa. Wewe zungumza na hao adui walioko mbele yako. Bwana amesema kwamba wako mbele yako, wako mbele yako, wako mbele yako. Lazima warudi nyuma yako. Lazima wakae nyuma yako. Lazima wakae nyuma yako. Lazima wakae nyuma yako. Mungu akaambia wana Israeli lazima uende mbele. Hao adui unaoona nyuma hawatakwenda nawe tena. Hao adui walioko mbele yetu lazima arudi nyuma. Lazima arudi nyuma. Hiyo mizimu lazima itoke. Itoke kwenye biashara yako, itoke kwenye uzao wako, itoke kwenye kazi yako, itoke, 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 itoke expand, itoke ongezeke, itoke ongezeke, itoke uweze na kuwa na breakthrough. Lazima itoke uwe na breakthrough. Lazima utoke uwe na breakthrough. Lazima mizimu iachie ili uweze kuwa na breakthrough. Lazima huyu bibi atoke ili upate uzao wako. Lazima huyo bibi atoke upate ndoa yako. Lazima mzimu atoke upate breakthrough yako ya uchumi. Lazima watoke kwanza. Lazima watoke kwanza ili uweze kumiliki biashara yako, ili uweze kumiliki Uzao wako, ili uweze kumiliki uzao wako, ili uweze kumiliki kazi yako, ili uweze kumiliki biashara yako. Hai mizimu lazima itoke, itoke mbele yako. Wewe zungumza nao, zungumza nao, zungumza nao. Waambie babu, lazima uachie katika msimu huu, unaachia, unaachia kazi yangu, unaachia biashara yangu, unaachia uzao wangu, unaachia uzao wangu, unaachia biashara yangu, unaachia vyote ulivyovishikilia kwa muda mrefu. Ahadi yangu lazima ni possess katika huu mwezi wa 8. Lazima nitembee katika na uzao wangu, lazima nitembee na uzao wangu, lazima nipate breakthrough ya ndoa. Waambie itoke, watoke, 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 watoke mbele yako, watoke mbele yako, watoke mbele yako, watoke mbele yako, watoke mbele yako. Una sanduku la agano, una sanduku la agano, una sanduku la agano mbele yako, una sanduku la agano linakupa ujasiri. Wewe zungumza na hiyo mizimu, wewe zungumza, waambie babu, lazima uachie ndoa yangu msimu huu, lazima mwezi wa 8 niolewe, lazima mwezi wa 8 nibebe watoto wangu, lazima mwezi wa 8 nibebe watoto wangu, lazima mwezi wa 8 ni lazima, ni lazima, ni lazima, ni lazima niwe na breakthrough kwenye uchumi, ni lazima niwe na breakthrough kwenye biashara yangu, ni lazima niwe na breakthrough kwenye kazi. Huyo bibi lazima wachie, huyo bibi lazima wachie ndoa yangu, lazima wachie kazi yangu. Wewe babu lazima, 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 lazima wachie, lazima wachie, lazima wachie. Haijalishi ni maagano mangapi ambayo yamefanywa kwenye familia zetu, haijalishi ni maagano mangapi yameshikilia kazi zetu, yameshikilia uzao wetu. Kitu ambacho tunatambua, tuna sanduku la agano, tuna sanduku la agano, tuna sanduku la agano ambalo linaweza kuvunja kila maagano, lina nguvu ya kuvunja kila maagano, lina nguvu ya kuvunja kila maagano yaliyofanyika kwenye familia zetu, kwenye madhabahu za familia. Wewe ni shujaa, omba, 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 omba. Hao mabibi lazima waachie, lazima waachie ndoa yako, lazima waachie uzao wako, lazima waachie uchumi wako. Wewe omba, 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 omba. Wanasema ni kwa sababu ya maagano hawachii, lakini sisi tuna agano la Bwana, tuna sanduku la agano la Bwana, tuna sanduku la agano la Bwana katika mwezi wetu huu wa 8. Tuna sanduku la agano la Bwana katika mwezi wetu wa 8. Lazima tu experience breakthrough, lazima tuwe na breakthrough, lazima tuwe na breakthrough. Ni ahadi ya Bwana juu ya maisha yetu, ni ahadi ya Bwana juu ya mwezi wetu wa 8, ni ahadi ya Bwana. Huyo bibi lazima achie, huyo babu lazima akuachie, huyo jini mahaba lazima akuachie, lazima akuachie, lazima akuachie. Aachie uzao wako, aachie kazi yako, aachie biashara yako, amwachie mume wako, aachie mke wako, aachie watoto wako. Wewe peleka maombi, peleka maombi, peleka maombi, peleka maombi. Tuna dakika moja zaidi, peleka, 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 peleka. Wewe peleka maombi mbele ya Bwana. Mwambie Bwana, leo mimi niko tayari katika huu mwezi wa 8. Lazima nione breakthrough. Lazima nione uhalisia ya kwamba wewe ni Mungu uko katikati yangu. Lazima nione wewe ni Mungu uko katikati ya business yangu, uko katikati ya uzao wangu, uko katikati ya ndoa yangu, uko katikati ya kazi yangu, uko katikati ya uzao wangu. Bwana, wewe ni Mungu wa uhai. Nikakuone katika huu mwezi wa 8, nikakuone katika huu mwezi wa 8 ukitetea breakthrough yangu, ukitetea breakthrough yangu, ukitetea breakthrough yangu, ukitetea breakthrough yangu. Nina mbele za Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Baba, tunasema asante. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. As you are going back to your seat, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. As you are going back to your seat, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa uweza wake, mshukuru Mungu kwa uweza wake, mshukuru Mungu amekuwezesha umeomba. Mshukuru Mungu kwa maombi ambayo umeyapeleka mbele yake. Yeye ni Mungu ambaye anasikia. Mshukuru kwa kusikia maombi ambayo umempelekea siku ya leo. Mshukuru wake mtakatifu ambaye amekuwezesha kuomba siku ya leo. Mshukuru, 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 mshukuru kwa kuwa Yordani utaivuka na nchi yako ahadi utaipossess. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru kwa yote ambayo amekusaidia kuyasema siku ya leo. Anasema lazima tuombe, lazima tuombe. Na siku ya leo ametupa uwezo wa kuomba, sio tu wa kuomba lakini wa kufunga na kuomba. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi.